Na kuhusu nini? Eh?
Si ndo nisikilize?
Nikusikiliza nini? Wewe mbona kwani unielewi wewe eh?
Ngoja kwanza mama.
Okay.
Sasa mbona unakuwa na fujo hivi?
Ah ah, huyu ananisumbua sana hivi, kwani kila siku unanisumbua wewe mtoto?
Mwache mtoto, mwache mtoto.
Kwani unisikilizi? Kwani unielewi?
Mwache mtoto, mwache mtoto. Mwache mtoto, mwache mtoto mama.
Eh, haya niambie hizo hela za Mama Khadija zimefanyaje?
Mama anakuwa mkali mno.
Huyu mtoto ananisumbua sana unajua huyu.
Ah, kusumbua nini mama?
Yaani wewe kwani usikii hapa?
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja sasa mama, wewe unampiga piga mno mtoto. Utamvunja. Wewe unajua na tatizo gani vile? Unajua ameshikilia nini kule?
Atajua yeye, mimi sasa sikujua, niambie hizo hela zimefanyaje?
Ngoja sasa njoo. Njoo, njoo simama hapa. Usimpige mtoto, mwache, mwache mtoto. Sasa mwe nini shida?
Ehe.
Ndo nimezichukua hela.
Ongea kama mtoto wa kiume, jikaze, silegee.
Ndo nimechukua hela zimenasa.
Ngoja, ngoja, mwache, mwache.
Kwa hiyo kama zimenasa.
Mwache, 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 mwache mama. Mwache mama.
Ehe, hizo hela zenyewe ziko wapi?
Hizi hapa zimenasa. Hazitoki.
Zimenasaje sasa? Wewe usiniambie habari za kunasa, zimenasaje?
Ngoja mwache mtoto, mwache, mwache mtoto, mwache mtoto mama.
Sogea hapa.
Mama mbona unafuja sana?
Eh? Kwa nini unielewi?
Unamuumiza mtoto.
We yani we mtoto unanisumbua mimi kwa Mama Khadija kila siku nakuambia kuhusu Mama Khadija lakini hutaki kunielewa. Unaona kilichokupata unashakijua alichokufanyia sasa eh? Hivyo kwa nini usikii?
Mwache, mwache mtoto.
Eh? Wewe kwa nini usikii?
Mwache kwanza hata kuelekeze. Ngoja hata kuelekeze. Ngoja kwanza hata kuelekeze basi. Ujue hata ni nini kinaendelea hapo.
Haya.
Osam, ongea. Mama akusikilize. Nini kilichotokea?
Naomba ongea.
Ndo hivyo mkono umenasa hautoki na mfuko hautoki.
Sasa huo umebeba mfuko, umebeba hela. Mbona sikuelewi wewe? Wewe umebeba mfuko, umebeba hela.
Mwache mtoto, mwache mtoto, mwache mtoto, mwache mtoto, mwache mtoto, mwache mtoto.
Mama, za hela si zipo kwenye mfuko ndo nimeuficha hivi ndo haitoki.
Ngoja.
Yaani mimi mwenzenu huyu ananichanganya huyu jamani, huyu jamani wewe.
Mwache, unamwona? Unamwona? Ngoja kwanza. Ngoja kwanza mama. Ngoja, unamuumiza tu. Umeona sasa mfuko ulivyo nasa? Masa.
Kwa sasa mfuko mtu utagia nini mfuko akanasa kwenye mfuko hivi ubebe mfuko hela uanze kunasa? Hivi unamuelewa huyu?
Ngoja, ngoja tuelekeze labda ilikuwaje sasa kanasa.
Ehe.
Ilikuwaje mama? Sasa.
Nilivyochukua nimeuweka hivi nikawa nakimbia nikapita huku mapolini. Nilivyopita mapolini ndo nikafika sehemu
Hebu niache nawe bwana usinishi.
Ngoja kwanza, ngoja.
nikasema nikae chini labda nitoe niziangalie, ndo nashanga mkono hautoki na mfuko hautoki.
Unamsikia mtoto?
Sasa kwa hiyo sasa wewe alokutuma uende kwa Mama Khadija kwanza nani?
Ngoja.
Alokuambia uende kwa Mama Khadija?
Wewe si alikuaga lakini ukasema wewe sijui kipindi kile amepinda mdomo, ndio hivyo alivyokuaga ndio vile vile.
Mimi alivyoniaga sini nimwambia arudi nyumbani, kwa nini hajarudi? Yeye kakaa siku 4 alikuwa anafanya nini kwa Mama Khadija? Si ndio alichokuwa nakitaka, si ndio alichokuwa nakitaka.
Ngoja, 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 ngoja kwanza mama. Wewe siku nne zote ulikuwa kwa Mama Khadija. Ngoja kwanza, ngoja aseme.
Kwa Mama Khadija nilikuwa polini kwa naogopa kurudi nyumbani.
Kinachokuogopesha kitu gani? Kama kweli wewe umebeba hela, kwani usirudi nyumbani?
Ndio ukali wako nao mkaripia, ndio maana naogopa. Yaani wewe hivyo namkaripia unashindwa hata kumsikiliza mtoto mama. Msikilize basi hata aongee. Nini kilitokea, ilikuwaje, alikuwa anataka hela sawa za nini, za kufanya nini? Hivyo akikuelekeza hata hivyo kidogo.
Haya, nielekeze. Hizo hela za nini ulizokuwa unazitaka kwa Mama Khadija?
Na si unakumbuka alikomba 50,000.
Si nilimpa?
Alikupa?
Hajanipa yote.
Hujampa yote mama. Ngoja, ngoja, ngoja. Sasa unataka kumpiga mtoto.
Unielewi.
Ngoja kwanza, simama kwanza hapa. Simama kwanza hapa, mwache mtoto, mwache mtoto. Mwache mtoto. Sasa wewe kila mtu unampiga hivyo utamuumiza.
Mimi ananichanganya sana huyu mtoto. Yaani kila ninachomwambia anielewi. Sasa hilo la kwako hilo, hiyo mkono ugande ufanyaje utajua wewe utarudi huko huko kwa Mama Khadija. Kwa sababu wewe unisikii mimi wewe, kwa nini unisikii wewe?
Mwache, mwache. Mwache mtoto, mwache mtoto mama.
Eh?
Mwache mtoto. Osam. Shida nini mbona mnagombana hivi na mama na wewe huwa umsikilize mama mpaka anakuwa mkali hivi?
Nilimuaga nikamwambia naenda kwa Mama Khadija. Mama Khadija alikuwa kashaniahidi atanipa zile hela, sina yeye alisema ananipa. Sasa nilipofika kule ananizungusha, nilivyoenda ndani nikaziona, akasema subiri mimi niondoke nazo tu.
Umeona aliziona hela kumbe mama. Kwa hiyo tunamlaumu bure, mtu alikuwa anahangaika anatafuta kwa jasho lake. Wewe unataka watoto watafute kwa jasho.
Tamaa. Hizo ndio hizo tamaa, jasho lake gani? Hela mwenzake kazaka anajua na kazi nazo gani yeye ndiye kazichukue. Si tamaa hiyo.
Kwa hiyo unamtetea Mama Khadija.
Eh, kwa nini ukaibe sasa? Kwa nini ukaibe mtoto wa kiume ukaibe?
Kwa nini ukaibe? Ngoja aseme kwanza.
Sijaiba, nimechukua.
Ngoja sasa, wewe unamtishia mno mtoto. Mwache mtoto. Kwa nini ukaibe?
Sijaiba, nimechukua.
Ngoja, kwa hiyo Mama Khadija kukupenda kote leo kakunasisha kwenye hilo limfuko. Ngoja, mwache, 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 mwache kwanza. Na polini tulikukuta ukiwa na nguo tofauti. Hizi tena umezitoa wapi? Mama aliondoka na nguo hizi?
Hajaondoka na nguo hizi na shangaa karudi na nguo hizi. Kazipata wapi nguo hizi?
Nguo umezipata wapi hizi?
Hizi nguo siku hiyo tulivyotoka mazoezini nilipitia kwa mshikaji wangu nikazivua,
Kaza wewe usiongee kinyonge hivyo wewe.
Mwache. Mwache, mwache aongee sasa, atashindwa hata.
Mbona usikiki wewe?
Ehe, nini?
tulivyoenda kwenye mechi nilienda nikazivua nikaziacha. Sasa ndo nikaenda kwa mwanangu nikabidi nizibadilishe nguo.
Ngoja, mwache, mwache, mwache mama, mwache. Mwache.
Ndio hizi zilikuwa kwa mshikaji wako. Sio kwamba zilikuwa kwa Mama Khadija, umepitia tena kwa Mama Khadija.
Hazikuwa kwa Mama Khadija.
Umrukie kichwa cha nini? Yaani kwa unataka umpige kichwa mtoto mama?
Ananichanganya sana mtoto huyu. Kwa nini kila siku naongea na yeye anisikii? Kila siku naongea na yeye anisikii. Mimi unataka nifanyeje wewe eh?
Mwache, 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 mwache mama. Mama mwache, mwache.
Eh?
Mtoto utamuumiza sasa. Mtoto hata kutulia hajatulia. Wewe kila muda fujo tu hivi. Kweli unampiga tu hivi. Muulize siku zote Yesu alikuwa anakula nini? Fikiria hilo mama.
Mimi sitaki kujua, atajua mwenyewe.
Na huyu mtoto ni mtoto wako kabisa, lakini angalia amekonda sana kuliko wewe na unaishi naye. Wewe kwa nini una mama wewe unaonekana unamnyimaga mtoto chakula?
Siwezi kumnyima mwanangu chakula.
Kwa nini anenepa?
Ndio mwili wake. Kila mtu ana mwili wake.
Osam, kwa nini unanenepa?
Sijui. Sijui kwa nini sinenipi.
Chakula kwa mama anakupaka kile kile.
Ndio ananipa.
Na, kina nyama. Mnakula bakuli moja na mama. Kwenye hotpot moja. Mama lakini ndo nakula matonge mengi kuliko wewe.
Sijajua, sihesabugi.
Tangazaji ujue unanichanganya na hasira, ujue mimi ujue naweza nikakurukia ujue.
Kama tunazipanga tuzipange.
Haya si wewe ni wewe.
Ha, huyu.
Haya tu.
Wewe unanitisha. Wewe unanitisha.
Haya.
Mimi kama tunazipanga tunazipanga tu kwa sababu ngoja mama.
Ngoja.
Ngoja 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 kwanza. Kwanza kwa nini tunani tugombane vitu vidogo hivi?
Huyu ananisumbua sana mtoto. Kila ninachomwambia, kila ninachomuelekeza. Hivi mtoto gani asimuelewa mzazi wake? Au unataka nikutolee radhi eh? Ndio ujue kama hiki mama kitu hakipendi. Si ndio? Eh? Wewe nimekuzaa mimi au sijakuzaa mimi?
Umenizaa.
Sasa kwani kila ninachokuambia hutaki kunielewa? Huyo mama Khadija kawa nani kwani mbona
Wewe Khadija kawa nani? Ngoja mwache sasa mama. Mama wewe kila muda unataka kupiga tu mtoto. Kila muda kupiga tu mtoto. Mpaka unataka kuzipanga mpaka na mtangazaji kweli? Na unaona kamera zile pale afu unazipanga tu. Mama watu watakusema vibaya.
Waseme tu nimechoka. Ni kiasi gani ninavyoumia kuhusu huyu mtoto. Kila ninachomuelekeza haelewi. Eh? Haya sasa hilo tatizo haya utajua mwenyewe hizo hela kama na mama Khadija wako, si mmekabidhiana, si mmefanyaje ushirikina wake, utajijua mwenyewe. Kuanzia leo mimi sio mama yako kwa sababu unisikii.
Osam. Mama nakukataa kwamba wewe sio mtoto wake tena. Wewe naona semaje na yeye sio mamako.
Mimi mama yangu lakini naondoka haya.
Unaenda wapi?
Nitajua mwenyewe ninapoenda.
Unakubali mwanao aondoke na siku zote ulikuwa unamtafuta. Uone kama mtammiss sana. Kaosam vile kanakoshaga vyombo.
Anaosha vyombo hivyo kwa jeuri, anaosha vyombo huyo.
Kanaosha, uoshaga vyombo?
Yoshi.
Unaona?
Anacheza mpira lakini. Vile mama Osam jamani ana kitoto chake kidume, kitoto kizuri, afu wewe leo tena uje umtelekeze kweli? Hebu cheka kidogo, cheka basi mama Osam.
Jamani.
Tabasamu. Sema Osam wangu karibu ndani.
Mtoto ana
Mtoto siku nne zote hujamwona alafu leo unakuja unamfukuza kweli mama?
hivi wewe ni yani mtoto huyo.
Sasa haya, wewe mateke nani amekufundisha kupiga?
Kwani mateke mpaka ufundishwe? Wewe mwenyewe tu wazimu ukikupanda una nianze kujaribisha na wewe mwenyewe mtangazaji, unaona unanichanganya.
Ndio unataka sio onyeshe mfano hapa. Ah, mimi mateke usinipige, piga huyu hapa. Wewe mateke nani amekufundisha? Unaangalia mikanda ya Kivan Damme.
Kama hivyo tu afu unataka kumrukia ngumi wewe unanizingua mimi.
Mama mkali sana wewe. Osam wewe mnaangalia mikanda ya ngumi na mama.
Mimi sina muda wa kukaa na bi mkubwa bwana, yeye akiangalia movie zake mwenyewe huko.
Alafu ana kelele kelele. Hata akagi mpige story.
Ndio.
Sinaona.
Kwa mama Khadija ndo unapigaga naye story?
Hayo maneno yako.
Mnapigaga story na Mama Khadija?
Mimi sijui.
Viduku vile kucheza.
Kama mwenzako anajitapa huko sasa. Nimemkomesha sasa, utajua mwenyewe. Mimi sasa hivi sijui jinsi ya kukusaidia kwa sababu nishakwambia sana. Yaani wewe
Ngoja kwanza, mimi nataka mama na mwana leo muelewane hapa. Sawa. Kwanza niwafundishe staili za kucheza zile ting.
kanichosha.
Zile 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 za.
Yaani wewe usinipoteze boya kwa sababu
Ngoja, wewe unamfahamu Osam akianzaga viduku. Osam mnasemaje mama sasa hivi? Umesharudi nyumbani sasa. Kwanza njoo, umeshamwamkia mama?
Nishamwamkia.
Amekuamkia?
sina hata shida salamu yake.
Mwamkie, mwamkie mama, sio vizuri hivyo.
Nishamwamkia bwana.
Mwamkie bwana. Mama amekwamkia hujajibu.
Achana naye.
Jibu bwana kidogo.
Salamu kwangu haisaidii kitu chochote.
Zile tiki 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 tiki. Zile na tiki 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 tiki.
Yaani naweza nikapiga komfu hapa akashangaa huyu mama akacheza lini komfu, kwa sababu huyu haelewi huyu.
Wewe zile za hivi. Ile watu wanasema ah, Mama mbona kwaga mkali
Hizo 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 hizo. Au nimwazizishie saizi hapa.
hiyo ndo nini? Snake.
Sasa je?
King Snake Machado.
Sasa si afu
Kwa hiyo Mama mna mkali sana. Wewe unataka mpige mtoto mpaka kumfua.
Uosho mtang.
Oh.
Osam, sasa hili hapa linatokaje? Linatolewaje?
Nitaenda tu kwa Mama Khadija kumuomba msamaha. Hata nisamehe.
Akikusamea afu aseme ubaki pale pale.
Ndio tutaelewana huko huko.
Mama unasemaje? Aenda kamuombe Mama Khadija msamaha au wewe utamsaidia?
Mimi sina cha kumsaidia kwa sasa hivi. Kwa sababu mimi hela zangu nazo zinaniuma kila siku kwenda sehemu kumfanya yeye atulie, mara kumgandua, mara kwenda kufanya. Yaani nimechoka kuanzia sasa hivi. Atajua yeye na Mama Khadija. Alomtwika ndo amtafute hamtue. Mimi sikutui. Si unanielewa? Nimekuchoka. Kamfuata Mama Khadija, mjinga mwenzio, mpumbavu mwenzio, mloshirikiana, umwambie akutue huo mzigo. Mimi sihangaiki.
Nikufundishe kuomba msamaha.
Naenda mwenye kuongea na mama.
Umuombe msamaha mama. Huo ni mama amekuwa mkali sana. Utamwacha akiwa amekasirika hivi?
Huyo ndo alivyo, atacheka tu.
Atacheka saa ngapi sasa? Sema nimekosa mimi. Nimekosa sana. Ndio maana nakuomba mama mpika ugali. Mwambie.
Nisamee mama.
Umesikia mtoto? Anasema msamee.
Nimsamee kila siku, sina msamee. Mbona haachi?
Au sasa mnamsumbua mama nyama nyingi, huyu itakuwa amepumzika ujue. Karibu kilo 60 hapa.
Au
Mwache sasa, wewe unataka umpige tena? Mama bwana nataka umpige sana mtoto na mtesa mtoto. Osa mtakuja kumsababisha mama apate ugonjwa wa pressure. Unajua hii kiboko. Eti mama Osam anavyokutesa hivi, lakini sio mbaya, anakufanyia mazoezi kidogo na mwili unapungua kidogo.
si bora angekupa mazoezi kuliko mambo kila siku kwenda kumtafuta mara hivi mara kwa mganga huyu wala nini.
Kwa hiyo wewe kwa siku ngoja, kwa siku zote hizo ulikuwa unajua yuko wapi Osam?
Kaondoka kama nilivyokuambia mtangazaji. Naenda kwa Mama Khadija, nikamwambia nenda kasi kamuombe akurudishie mdomo. Urudi sasa hivi ukimwona haelewi, rudi nyumbani.
Ndio.
Umeona? Haya mama sasa hivi narudi. Kimoja mpaka saa hizi. Ndo anarudi leo siku ya 4 anarudi leo saa hizi linarudi. Kaguruwe poli. We mtoto gani usioelewa wewe? Eh?
Ngoja, umemwita mwanao nguruwe poli? Kwa hiyo tukamchinje tumle.
Kama wewe unakula kamchinje umle.
Mtoto nguruwe poli mama. Mwanao kabisa.
Siasikii.
Yaani kwa mfano siku ile ndo umetoka tu kujifungua Osam akasema mama umezaka nguruwe poli.
Sasa baada ya
Ungesemaje baba? Mama umezaka nguruwe poli.
Nachoka.
Osam umeshaitwa nguruwe poli hapo.
Mimi nishachoka hapa, natabika huku maneno. Yaani hata sielewi nifanyaje.
Mtoto atakupumzika apumzike kwa ajili yako.
kwa ajili yake mwenyewe mimi ndo nilomtuma.
Mama mkali kama zinduku.
Mimi ndo nilokutuma. Hivi wewe mtangazaji, kila siku naongea na huyu mtoto, kila siku nalalamika kuhusu mtoto, lakini asikii. Huyo Mama Khadija sijui hata kachompa, alichompa, alichompikia, sijui.
Yeye ni kwamba aliiba hela, sio kwamba alienda kwa Mama Khadija. Wewe ni kwamba hapa amenasa.
Hiyo hela kaiba kwa nani? Muulize kama sio kwa Mama Khadija.
Ndio sasa kashanasa hivi hapo namsaidiaje?
Nataka kumsaidia mimi hapa, sio mganga, sio nini. Kwa hapa mambo hayo mpaka utoke tena ukahangaike ndio ujue hatima yake.
Hapa si tukichinja tu kuku mkono una nasuka.
Haya, akatuletee mtangazaji tusaidie kuku tumtoe.
Kuku ziko tu tunakula, tupeleke kwa waganga.
Kuku hivi hivi. Sasa wewe huo mkono kama zile hela wewe katika akili yako zingekuwa hela za heri angenasa mkono hivi.
Si ndio za kichawi?
Hilo fuko. Sasa ndio la kichona sinabidi kutolea kichwa hivyo hivyo, nafikiri utatoa hivi hivi tu utoke kama wewe kwa mfano aje umtoe hizo ulokono umtoe, inawezekana.
Mimi nimejaribu kumvuta kwa juhudi zangu zote nimeshinda.
Sasa kumbe kwa lazima uende na wewe kuona uchawi ndio upatikane mwafaka hivi hivi hapo mwafaka upatikane hata hivyo hivyo kaa chiba. Chiba wa mkono, wenzako wanakuwa michiba wa mguu.
Wechiba, wechiba hebu nyosha mkono. Oh oh oh. Au unasemaje mama?
Anyoshe mkono hapo. Kaubebelea ndio chokuwa unakitaka na bado. Sasa sikia la mkuu.
Sasa mimi naona kama unanikejeli, mimi
Ukunjuka kono.
Unaondoka nenda. Unanikomoa?
Mwache basi sasa.
Unanitishia?
Mbona nataka kumpige sasa tena? Masa leo umekuwa mkali sana bwana.
Changanya huyu.
Nini kwa nini kwa sasa kwa nini umekuwa mkali hivi?
Anielewi sasa.
Kwa nini umuelewi mama? Osa.
namuelewa.
Unanielewa ninachokwambia wewe mimi kuhusu Mama Khadija, unanielewa kweli? Unajua mama hataki kitu fulani afu unakifanya hicho hicho. Unatarajia nini? Si unajifanya unaniweza, si ndio? Si ndio unaniweza?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Masa mnajua kucheza game la simu?
Mimi siwezi.
Sijai kutumia simu kubwa.
Nikufundishe. Eh? Nikufundishe ucheze game kuliko umpige pige mtoto. Eti.
Yaani mnanipotezea na yeye bwana, usinichanganye, usiniambie habari za game. Sitaki game, sitaki nini. Mimi hapa nataka ninadili na huyo hapo.
Osam anapenda. Unapenda game?
Ndio.
Anapenda game mtoto.
Kwa hiyo kama anapenda game, kwa nini asitulie ndani akatafutiwa game kuliko anavyokunengeneka mara kwa mama Khadija, mara wapi? Anatarajia nini kwani huyu?
Alikuomba 50,000 ukamnyima wewe. Ukampa 15,000 kwenye 50,000 bado anakudai 35,000 zile.
Sasa si atulie, kwani hela majani unaenda unaichuma hivi si inatafutwa? Sasa ndio sasa kwa tamaa zake ndio hilo limemkuta.
Sasa ndio mtafutie.
Limemkuta jambo kwa ajili ya tamaa, huyu hata sikii huyu.
Mwache, mwache. Limekukuta jambo? Osam, utaenda kumibia Mama Khadija?
Siendi tena.
Unamwahidi nini mama?
Nikishapona mkono siendi tena kwa Mama Khadija.
Na hapo sasa huo mkono inatakiwa kuponyesha nani kama uende tena kwa Mama Khadija?
Ndo naenda ili aniponeshe, kitoka hapo narudi nyumbani.
Umesikia mtoto aende tena kwa Mama Khadija.
Nenda akakutafutie balaa lingine. Hilo sasa hivi kakupa mkono hivi. Sasa hivi ukirudi nenda.
Basi naomba niende ndani nikapumzike, mkono unaniuma.
Anaumia mkono mtoto. Mwache.
Siniambie mimi, ongea kama mwanamume we.
Mwambie basi leki ukali. Mama nataka niende ndani nikapumzika.
Nataka nikalale ndani nikapumzike.
Ukapumzika siku zote ulikuwa wapi kwa ulikokuwa hujapumzika?
Mwambie mama acha ukali.
Angalia kazezeta.
Sio zezeta, mtoto anaumia. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo ili Osam asije akaumizwa hapa kabla tujamaliza.